Motivator mmoja anatoka Marekani na aliwahi kusema kitu kimoja.
Yeah.
Kuna siku akasema, if you know your true worth, you don't need to anyone else to confirm it au to push it.
Yeah. Ndio. Ukijua thamani yako, eh?
Ukishajua thamani yako, wala huhitaji power ya Codax ili nivuke mlima.
Yeah. Mm. Yeah. Hakika.
Ni wewe mwenyewe unapaswa ujipambanie, tengeneza hiyo thamani.
Yeah.
Mbosso aone reason ya mimi kufanya kazi na Muki. Maneno yangu yatakuwa magumu sana. Muki ni rafiki yangu.
Ndio.
Sioni kolabo ikitokea kati ya Muki na Mbosso.
Na?
Sioni. Kwa sababu kuu za msingi.
Ndio.
Alikuja hapa na alikaa hapa. Wasanii sasa hivi hawafanyi kolabo kujifurahisha.
Yeah.
Kolabo zina mipango, kolabo zina plan. Na ndio maana tushasikia mara nyingi sana kwamba bana kuna ngoma isharekodiwa ya Marioo na Simba haijatoka.
Yeah.
Ni kwa sababu kutoa kazi huwa kuna reason kwa nini watu watoe. Na kolabo ni mchezo wa kubadilishana mashabiki, win-win situation. Kwa hiyo ukija kuzungumza mbele ya media unalilia kolabo kwa msanii mwenzako na mdogo wako, ama hata tu msanii mwenzako tuseme, ukiwa unalialia kwenye mitandao kuwa DM watu kama alivyofanya Nuh Mziwanda, ambapo matokeo pia hayakuwepo,
Yeah.
unajidhalilisha. Sasa basi, nini cha kufanya ukiwa kama msanii, hata uwe umeshuka vipi? Watu wanapitia changamoto nyingi sana, lakini hawazionyeshi kwenye jamii.
Yeah.
Yaani sio kila mtu azione, kwa sababu watu wengi sio wasaidiaji, watakucheka tu. Mwisho wa siku hutopata matokeo. Kwa hiyo ni lazima ujivalue wewe mwenyewe, hata kama unapitia magumu vipi. Yaani mtu akuone upo njiani unaendelea na safari, akupe lifti. Usistaki, ukiganda sana watu hawaoni thamani yako. Sasa usipokuwa na thamani, hakuna mtu atashiriki hiyo collaboration.
Yeah.
Lakini vile vile hawa wasanii ambao tunawazungumza hapa ni wasanii ambao wana access ya kuwafikia hao watu officially, kwamba mimi, unajua tena unaonekana uko serious zaidi kulialia kwenye mitandao kwamba bwana wewe Mbosso au wewe sijui Marioo, wewe mimi unanifahamu, nyie mmecheza staili zangu, mimi staili zetu.
Yeah. Yeah.
Ifike wakati piga simu, kama hazipokelewi omba appointment na watu wa karibu, kutana naye, ongea naye, na usiende kwa maneno kwamba bwana sisi tunaomba collab. Andaa project. Unamwomba Marioo, unamwomba Mbosso, unamwomba Simba collab. Una project ipi mkononi ambayo akiisikiliza yeye atashawishika kuifanya? Kwa sababu wasanii pia kama hivi ndio wanavyosema, watu wako busy. Mbosso ametoka kwenye record label sasa hivi anajitahidi, anasimama mwenyewe. Kwa hiyo ana push hard vitu vyake viende. So yeye hana sababu yoyote ya kupata kolabo na msanii ambaye hatampa matokeo kwa wakati huu. Ili upate kolabo ni lazima uwe na project ambayo msanii anaona kabisa yeye pia atanufaika nayo. Yaani hatufanyi kolabo kishikaji kwamba nyie kwa sababu mmedrop kwa hiyo mnaomba kolabo, mimi ndafanya ili mtokee pale mbele. Maisha haya yamepita, alikuwa zamani, sasa hivi muziki biashara. Sasa watu wanazingatia mpaka kolabo za msanii anazozitoa aliyoshirikishwa ni kwa kiasi gani ngoma hiyo imepata nafasi kubwa kwenye jamii. Wanapima watu uwezo wako pale. Na ndio maana mtu Diamond ukisema kufanya naye kolabo, hakuna siku ambayo utasema bwana jamaa amefanya tu, anafanya kama yake. G alikuja kwa sababu ni CV anaitengeneza. Hakuna kolabo ambayo inakuja ili kukusaidia. Kolabo zipo ili kusaidiana. Kwa hiyo watengeneze. Mtu kama mimi nilisikitika na nilisema wazi hapa siku ile. Kasema mimi sioni hata wasanii wote ambao wana DM. Na kweli hakuna msanii ambaye ameonyesha reaction. Chino kamchukua kwa mapenzi yake na amekuwa na tabia kusaidia watu. Lakini wote waliokuwa wamewahitaji kuwasaidia hawajamsaidia. Value yourself my brother, anzia hapo ulipo, anza na ulichonacho. Watu wakukute njiani, watakusupport, watakusaidia.
Yeah.
Swala la kulialia kwenye media, kuwaona watu, kuwapigia magoti ni kujidhalilisha, una devalue thamani yako. Mwisho wa siku ndio hiyo sasa mtu anakuambia wewe ongea na msaidizi wangu.
Yeah.
Lakini kwa level aliyofikia Muki, hakupaswa Muki kuongea na msaidizi wa Mbosso. Muki atakiwa wasiliane na Mbosso direct kwa sababu ni kaka yake, ni msanii mwenzake ambaye ana matokeo makubwa kwenye nchi.
Yeah.
Mimi kwangu ndo hayo.
Hakika.